1 hadi 4. Aya 3. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Naweza soma na Kizungu. Naweza saidika. Nisomee na Kizungu.
Mtu asome kwa Kizungu.
Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken but endures forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people, both now and forevermore. The scepter of the wicked will not remain over the land allotted to the righteous. For then the righteous might use their hands to do evil.
So tukianza, nilikuwa nataka kufocus na ni kwa hiyo verse 3, na kuna kitu nilijifunza. Kitu cha kwanza ambayo nilijifunza ni kwamba Mungu ndio mwenye kutupigania katika njia zetu, na yeye ndio mwenye kutuepusha kwa vitu mingi. Lakini hata sisi pia kuna mikakati ingine yenye huwa tunaweka, lakini yake ndio inakuwa ni tuseme 90% ni yenye Mungu anakaga amekusaidia, wewe yako inakuwa ni hiyo 10%. So hapa hivi nakumbuka kulikuwa na wakati kulikuwa watu wanafagiliwa. So kuna wale wenye walienda na kuna wale wenye walibaki. So tukiangalia wale wenye walienda, kulikuwa na reason kwa nini wenye walienda. Haya, nikakumbuka tena kuna wakati pia nikiwa kwa kazi, nilikuwa na wenye tulikuwa tunafanya na wao kazi. Kuna venye walikuwa ambapo upande wangu ilikuwa inanipea wakati mgumu. So kuna vitu zenye Mungu alifanya. Baadaye nikaenda kubaki peke yangu. Reason ni Mungu huondoa wenye hawamjui vizuri, tuseme hawamjui. Mungu huondoa wenye hawamjui karibu na wenye wanamjua, kwa sababu wao wenye hawamjui ni rahisi kufanya wenye wanamjua kuingia kwa dhambi, kwa sababu wenye hawamjui wako na uhuru wa kufanya vitu zao. Mungu wao, yani shetani, anaonyesha wako na uhuru wa kufanya kila kitu yenye wanachotaka. Lakini sasa sisi wa Kristo hatuna uhuru wa kufanya vitu fulani kwa sababu Mungu wetu amekataa tusifanye hivyo. So Mungu tu tenganisha na hao wenye hawamjui, ndio sisi nasi tusianze kuishi kama wao. Kuna tukio pia Wanaisraeli yenye walikuwa wakikutana na, kwa mfano sasa Wanaisraeli venye walikuwa ni Egypt. So unaona walitoka na tabia za Egyptian wakakuja nazo, ndio wakakuja baadaye wakati venye Moses alienda, zile tabia zenye walikuwa nazo za Egyptian ndio alikuja nazo akisema waundiwe ng'ombe yenye watakaa waiabudu. So hapo tukajifunza that kuna wakati Mungu anatutenganishaga na watu, si ati tuwachukie ama tuwadharau ama kitu yoyote, bali ni ili hata sisi pia sisi tusianze kuishi kama wao wenye wanaishi katika dhambi. Ni hayo tu, na mbarikiwe.